Bwana Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Mungu. Sauti unayoisikia ni sauti ya Pastor Peter Kalimu, na nguo unazoziona zinazochomwa ni nguo za mke wangu pamoja na nguo zingine hapo. Haleluya. Sasa mimi nilikuwa ninamwombea mke wangu ili Mungu ampe ufahamu kujua siri hii shetani anayoitumia kupitia hizi nguo zenye alama alama. Shetani ameficha alama nyingi za uharibifu na ni mlango wake kushambulia watakatifu wa Mungu. Unakuta wanakuwa na hasira, nguvu ya kuomba hakuna, shida mbalimbali. Sasa ukisoma kwenye hiyo Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 17 imeandikwa, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Unaona, kumbe kuna watu wanataabisha wengine kwa alama mbalimbali. Sasa shetani anawataabisha watakatifu wengi, anawapandia uharibifu, anawapandia mafarakano kwenye ndoa, shida mbalimbali kupitia nguo. Anaweka alama nyingi sana kwenye nguo, lakini hizi alama zimebeba uharibifu. Unaona hapo hizo nguo zinakuwa na maua maua mengi. Mungu alipoyaumba maua na mimea hii, alitaka tuitumie kwa namna ya kuitazama na kupata harufu kwa maana ya oksijeni na kadhalika, lakini sio haya maua yaanze kuchorwa kwenye nguo na tuanze kuyavaa mwilini. Haleluya. Mungu akukusudia hivyo. Na hata ukiangalia kwa nyuma zamani, watu wengi wazee wetu walikuwa wanavaa nguo plain kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini miaka ya katikati hapa tunaona shetani ameinua nguo nyingi, anaweka alama mbalimbali. Hizo alama ndio hapo Galatia sura ile ya 6 mstari wa 17 anasema, tangu sasa mtu asinitaabishe. Kumbe mtu anaweza akakutaabisha kwa alama alizoziweka kwenye nguo. Haleluya. Sasa ashukuriwe Mungu. Mungu amesema na mke wangu kumjulisha siri, ye mwenyewe kabeba nguo kwenye kabati, kakusanya manguo yote kama unavyoona magauni yake na mapochi yake, mikanda alikuwa anafunga kiunoni, yote amechoma moto hapo. Haleluya. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu sana. Kwa kweli ninamtukuza Mungu. Hata chumbani kwangu sasa hivi kumekuwa kwepesi na uona uwepo wa Mungu kabisa chumbani kwangu. Oh, haleluya. Na huwezi kuvifanya hivi vitu kama Roho Mtakatifu hajajaa ndani yako. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu akijaa ndani yako ndio unaweza ukasubutu kuachilia mali za Yezebeli. Huwezi ukaziachilia mali za Yezebeli kama hujawa na nguvu ya Mungu ndani. Oh, atukuzwe Mungu sana.
Yezebeli, tumejua siri yako, lengo lako kuwachafua watakatifu wa Mungu kwa kupitia mavazi yenye maharama. Sasa umekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Yezebeli, tumejua siri yako, lengo lako ni kuwachafua watakatifu wa Mungu kwa kupitia mavazi yenye alama alama. Sasa kwa jina la Yesu Kristo umekwisha kwa damu ya Yesu. Umeshindwa kunichafua mimi katika jina, nimeshinda leo zaidi ya kushinda. Amen.
Sasa ukisoma hicho kitabu cha Sefania sura ile ya kwanza mstari wa 8 imeandikwa, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Mtakatifu wa Mungu, wewe uliokoka unayetarajia kuingia mbinguni, yako mavazi ya kigeni. Sasa hii ni siri, lazima ujue haya mavazi ya kigeni ni mavazi gani. Haleluya. Shetani anatumia haya mavazi, anaweka alama zake hizo. Kwa hiyo anachafua watakatifu wa Mungu, anawachafua kupitia hizo alama, zina makafara na manuizo, lakini watu hawajui, wanavaa tu. Mtakatifu wa Mungu, wewe ni mtakatifu wa Mungu, una mavazi yako Mungu ambayo ameyakusudia wewe uyavae, mavazi plain. Haleluya. Unaona kama hilo plain, lakini lina mkia wa samaki, ndio maana amelichoma.
Mkia wa samaki huyo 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 huyo. Operation Yezebeli.
Kwa hiyo yako mavazi ya kigeni. Haleluya. Sasa shetani haya mavazi kwa wamama, hizi nguo zenye alama alama hizo, shetani anatumia hizo alama, zina manuizo na makafara. Wewe unaweza ukaliona kama ua tu, lakini amechorwa nyoka, lakini wewe huwezi kuona. Unaweza ukaona tu kama alama hiyo imewekwa hapo, ua au alama tu yoyote, lakini katika ulimwengu wa roho imebeba uharibifu mkubwa, ni lango.
Unaweza ukayaona tu kama maua, lakini ukiyafuatilia utakuta kuna maalama humo ndani ya hatari sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, umeokoka na kweli unaenda mbinguni, kuna nguo za kishetani na hizi nguo unapozivaa kuna hukumu. Sasa ni vizuri ukamuuliza Mungu akujulishe.
Naitwa safisha kabati Mama Jezebel.
Haleluya. Sio kila unachokiona kinakufaa wewe mtakatifu wa Mungu. Shetani anatumia haya mavazi. Ndio maana hapa neno la Mungu linasema atawahukumu watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Maana yake yapo mavazi ya kigeni. Sasa wengi wana tabia ya ubishi na roho za ubishi ziko ndani yao. Sasa ashukuriwe Mungu, mama mchungaji hapa, Mungu amempa neema hii.
Hivi ni vitambaa ambavyo vimechora maua yake yalivyotengenezwa vizuri.
Haleluya. Hivyo na wewe badilika, mtakatifu wa Mungu, badilika. Si kila nguo unatakiwa kuvaa. Shetani anatumia mavazi kushambulia. Ndio unamwona hata Yesu, vazi lake alilovaa lilitoa nguvu, vazi linabeba roho. Elisha anapokea sehemu ya roho ya Eliya kupitia vazi.
Kuna vipochi kama hivi, sio vizuri, sababu tunakuwa hatujui,
Mavazi haya yanabeba roho, lakini wengi hawajui hii siri. Mavazi yanabeba roho. Mtakatifu wa Mungu, kuwa makini nayo mavazi.
kwa kuwa tumejua ufahamu, sio vizuri kukaa
Unaweza ukajiona matatizo ndani hayaishi, shida mbalimbali, Unakosa nguvu ya maombi, unajikuta mafarakano, mara magonjwa hayapungui.
na haifai kumpa mtu mwingine.
Milango shetani anapitia kwenye haya mavazi, anapitia kwenye haya mavazi na hizo alama alizoziweka hizo ndio milango yake hiyo.
Pia kuna mikanda, kitu ambacho kama sio kwako kizuri haitakiwi umpe mtu mwingine, ni dhambi, bora uteketeze kwa moto.
Mtakatifu wa Mungu, chunguza mavazi yako. Watoto tunawavesha mavazi yenye mamidoli mamidoli. Huo mdoli huo Moschino, hilo ni pepo linatesa watoto, magonjwa kwa watoto hayaishi, watoto wanahangaika, shida, uharibifu, mara hivi unakuta kitoto kinakuwa na tabia za hovyo, unasema tabia hizi amezipata wapi? Kumbe mavazi unaomvesha ya Spider-Man, sijui Batman, sijui Ben 10, hivi vitu vyote hivi ni hatari.
Pia kuna baby show la mtoto ambalo lina katuni.
Unaona kama hayo mamidoli Na kimevaa taa hicho kimdoli hicho ni kiroho.
Umeona alivyotulia hapo hiyo katuni. Haitakiwi, tunabebesha watoto maroho kwa kupitia mabebesho yenye katuni.
Wewe unakiona tu kama kimdoli kiko hapo, ni roho hiyo na iko ndani. Unajikuta ndani ni kuzito, maombi hayaendeki.
Tunapaswa kununua kitu ambacho hakina katuni wala michoro yoyote.
Haleluya. Asante Yesu, asante Yesu. Sasa wewe unayesema kwamba hivi vitu sisi tunavitakasa tu, tunavitakasa, huwezi ukaitakasa mali ya shetani, huwezi ukatakasa sumu. Unaona kabisa hii sumu, afu unasema eti naitakasa. Hii ni sumu, afu unasema naitakasa. Haiwezekani. Huwezi ukatakasa mali ya shetani.
Huyo sasa katulia hapo, katuni wawili. Haitakiwi watakatifu wa Mungu unabebesha watoto maroho kwa kupitia makatuni kwenye nguo. Haitakiwi kabisa kuwavesha watoto vyenye katuni. Tunabebesha maroho ambayo haeleweki. Watoto wanakuwa wanasumbuka, wanateseka muda mwingine kwa sababu ya makatuni. Hizi ni baby show na ziteketeza moto, haitakiwi kabisa. Kwa kuwa nimefahamu kweli, nimeamua kuteketeza. Inapaswa watoto kuwanunulia mababy show ambayo yaliko plain. Haleluya, watakatifu wa Mungu.
Nimemaliza kuteketeza mali ya Yezebeli na za shetani zinazotumia watakatifu wa Mungu ili wasiweze kutembea katika hali ya utakatifu, wa kuwa ni watu wa kubadilika badilika, wa kurudi nyuma na kwenda mbele.